Injili ya Yohani sura ya 6 aya 51 hadi 58. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, wawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini, amini nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Injili ya Bwana. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati ni mwema kweli. Leo tunafanya sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaadhimisha upendo mkuu wa Mungu kati yetu, Ekaristi takatifu. Hebu tujiulize swali, Ekaristi takatifu ni kitu ama ni nini? Ama Wakristo wengi tunatambua kwamba au tunaona kwamba Ekaristi takatifu ni kitu. La hasha. Ekaristi takatifu ni nafsi hai, kama mimi na wewe tulivyokuwa na nafsi hai yenye kupendwa, yenye kutaka upendo, yenye kupenda na yenye kupendwa, yenye hisia, yenye hekima na utashi. Ni fumbo ambalo ni siri ambayo imefichika. Wakati mwingine tunaona kwamba ni kitu, na wakati mwingine unaweza ukaona kwamba tunapoadhimisha ama tunapotoa matoleo yetu dhabihu tukaleta hapa mbele, Nafikiri pia ni kitu tu, bali vinageuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo. Kwa Ekaristi Takatifu ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ni Mungu kweli na mtu kweli, ndio siri iliyojificha kubwa. Na kama kweli tunaamini kwamba katika mafumbo ya mkate na divai yanageuzwa kuwa mwili wa Kristo, na kama tunaamini hilo, tunapoalikwa kupokea komunio takatifu, tunamwalika Kristo ambaye ndiye mwenye hekalu takatifu. Unapompokea, unapomla, anaishi, anakugeuza kuwa mwili wake. Sio kama chakula unachokula wewe na mimi kinakubadilisha kuwa na kitambi ama kuwa mnene, bali ni chakula ambacho kinatiisha mwili wako na roho yako. Hekalu linafanya kuwa takatifu, linafanya kuwa mwili mmoja. Ndiyo maana unapompokea Kristo unaunganika pamoja na jirani yako, na yeye ni mwili mmoja, na tunafanya kuwa mwili mmoja. Na sasa kama tunafanya kuwa mwili mmoja katika upendo wa Mungu, upendo huo ni kweli unadhihirisha kwa jirani yako, ama unatoka kweli kwa jirani yako, unauonyesha kweli kwa jirani yako. Ni kama ni mwili mmoja. Angalia mahusiano yako wewe na mume wako. Kama unapomfanyia mwenzako vibaya, unapomuumiza mwenzako, unamuumiza Kristo. Unapompiga misumari, lolote ambalo unalofanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unamfanyia Kristo. Umefanya kuwa mwili mmoja katika komunio takatifu, kwa uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, uhusiano wewe na Ekaristi Takatifu, hii komunio takatifu. Pengine wakati mwingine ukiangalia, tunaimba vizuri, tunamsifu Mungu vizuri, tunakuja kanisani, tunasali vizuri. Wakati wa komunio, wangapi hatumkaribishi Kristo? Wangapi tunamtoroka Kristo? Wangapi tunamkimbia? Na wakati mwingine wengine wanatoka nje kwa kudhani kwamba labda kile ni kitu, sio Kristo, ama ni dhambi zako, ama hutaki kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Tunapoalikwa katika sherehe hii, kila mmoja tutafakari juu ya upendo wa Mungu katika komunio hiyo takatifu. Tunapotafakari komunio hiyo takatifu, tutafakari juu ya maisha yetu, upendo wako na jirani yako. Usije kanisani ama kwenye kanisa la kuabudia ukagaragara pale, ukalala kwenye altari takatifu, alafu maisha yako na matendo yako Si nafsi hai ambayo na yenyewe inapenda kupendwa. Wangapi hawapendi kupendwa hapa? Wangapi wakiachwa katika upendo huo? Wangapi tuna manung'uniko na masononeko? Kikombe hichi ni kibarikicho, si ushirika? Ama unakiangalia vipi? Kikombe hichi ambacho kinakuja hapa kwenye altare takatifu tunakibariki, sio kweli mwili wa Kristo? Si kweli ushirika wa Kristo? Tunabariki nini? Haya maswali lazima uelewe kwamba Kristo anatujibu kwamba yeye ni mwili, anatuambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataishi milele. Injili ya Yohani anatuambia kama tunashindwa kuamini mafumbo haya matakatifu, tutaamini nini? Na bila Ekaristi hakuna kanisa. Maana yake Ekaristi ni Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Na kama tunampokea katika komunio takatifu, anatufanya kuwa rafiki wa kweli, rafiki ambaye anataka tushirikiane naye, anataka tuishi naye katika maisha yetu, anataka atubadilishe tuishi maisha yenye maadili, maisha yenye utakatifu, maisha ya ufuasi wa Kristo katika maisha yetu. Na kama yeye mwenyewe anakuja nyumbani kwako, ukampokea na ukamkaribisha, akakaa katika nafsi yako ambayo iko hai na takatifu, akakugeuza kuwa mwili wake na akakufanya kweli mtoto wa Mungu, akakufanya kweli kuwa mfuasi kweli wa Mungu, ukawa na upendo, ukawa na huruma na ukawa na msamaha. Ndivyo hivyo maisha yako yanapaswa kuwa kwa jirani yako. Usimpokee alafu kaenda kuishi kinyume na upendo wake. Papa Benedikto 16 katika tafakari yake juu ya Ekaristi Takatifu akasema, dhabihu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono yetu ambayo inatolewa katika altare takatifu hugeuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo. Sisi tunapewa tena ili atugeuze sisi kama chakula, si kama chakula cha kawaida ambacho mwili wetu unageuzwa. Ni mwili mmoja wa Kristo. Kila mmoja anafanya kuwa kiungo cha mwili huo. Hata yule usiyempenda, hata yule ambaye unamchukia, hata yule ambaye unampiga misumari, anageuzwa kuwa mwili mmoja. Na anapogeuzwa kuwa Mtendee yaliyo mema. Ndio maana wakati mwingine tunaweza kutafakari na kuona kwamba Ekaristi Takatifu ni kitu. Ndio maana baadhi yetu ya Wakatoliki tunadhihaki, tunakufuru, tunamtukana, tunamtemea mate kwa kuona ni kitu, na tunashindwa kutambua kwamba huyu ndiye Mungu ambaye ana nafsi sawa na sisi, tena nafsi hai kwa maamuzi yake. Tunamwona kwamba hana maana katika maisha yetu. Muombe Kristo atusaidie tuweze kutambua na kuona kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa kweli ambaye anashuka kutoka mbinguni, ni chakula hai. Tumwabudu kweli, tumheshimu kweli na tumtangaze kweli katika maisha yetu. Ekaristi hii ni kilele cha maadhimisho yote ya Ukristo wetu. Ndiyo maana kanisa leo linapata fursa ya kuadhimisha sakramenti kuu. Inatupa fursa ya kutoa shukrani kwa Mungu na zawadi ya wokovu aliyotupatia kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni naye Kristo mwenyewe aliyejishusha hivyo ametupenda na akatuachia ukumbusho wa ajabu, ukumbusho wa mateso katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sadaka safi na takatifu. Tunapoipokea, tuipokee kwa imani sahihi na mioyo iliyotakata. Tuipokee kwa imani sahihi na mioyo iliyotakata. Ndani yake kumejaa uongofu wa roho zetu, imejaa neema ya utakaso. Tumpokee tukiwa kwamba sisi ni wadhambi, tunapaswa kwenda kwenye sakramenti ya kitubio, kwenye kiti cha huruma ya Mungu. Manake tuipokee kwa imani sahihi na mioyo iliyotakasika, iliyotakata. Na leo tunapofanya sherehe hii ya damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kanisa zima, tutaandamana kumtangaza Kristo katika maisha yetu, katika mitaa yetu na katika nyumba zetu. Na inatupa fursa ya kumtangaza mkombozi wetu katika makazi yetu. Tunatangaza wokovu mkuu wa Kristo Na anastahili kutukuzwa, anastahili kuabudiwa na anastahili kutukuzwa katika familia zetu, katika mitaa yetu, mahali popote. Tunapomwabudu huyu Yesu wa Ekaristi, tunatoa ushuhuda kusudi ulimwengu mzima na jamii ambayo inatuzunguka kwamba huyu ndiye Mungu, huyu ndiye mkombozi wetu. Tunapofanya hivyo, tunatangaza upendo wa Mungu kwa majirani zetu. Tunatangaza upendo wa Mungu hata kwa wale si Wakatoliki. Tunatangaza imani yetu na tunamtangaza huyu Kristo ambaye alijitoa bila kujibakiza kwa ajili ya wokovu wetu. Tunapomtangaza daima, ushuhuda wetu, upendo wetu na matendo yetu yaweze kufanana na Kristo. Maisha yetu yawe Kristo, tabia zetu ziwe Kristo, mwenendo wetu uwe Kristo. Kinyume na hapo, unajitangazia mambo yako, unaishi mambo yako, unaishi mitazamo yako. Tumwombe Kristo leo anaposhuka katika altare yake takatifu, katika mafumbo ya mkate na divai, tunapogeuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo, tufufuke naye, tumtambue yeye kwamba ndiye aliyeshinda mauti. Yesu Kristo ni nafsi hai ya Mungu Baba, ni nafsi hai ya Utatu Mtakatifu. Tusimame. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Alijulisha